Joji. Yaani sehemu ile ile uliyokuwa unakuja na mimi leo ndo unakuja na mwanamke mwingine?
Unatafuta nini wewe huko?
Hufika huko kila nikikukumbuka. Si unajua mimi na wewe tuna kumbukumbu nyingi sana katika msitu huu.
Ni kumbukumbu zilizokufa lakini.
Baby, mnaweza kuacha mkaongea wakati mimi naendelea kutalii?
Hapana. Sio salama sana wewe kuwa peke yako huku. Sitaki nikupoteze.
Wow, asante sana mume wangu. Asante kwa kunijali.
Mona, unajishaua wewe?
Hapana Kisa, mimi sijishaui. Natengeneza tu kumbukumbu za kudumu pamoja na Joji wangu. Nyie si mtengeneza kumbukumbu zilizokufa?
Kisa, kuna mahali nampeleka Mona. Kama hutojali unaweza kuambatana na sisi.
Yes, of course. Unakaribishwa, lakini angalia usije ukaziumiza hisia zako.
Mona, haya anayokufanyia Joji mimi alishanifanyia. Na saizi sipo naye tena. Kwa hiyo kuwa makini.
Hebu acha kumfanyia vitisho mwanamke wangu. Pia acha kumfananisha Mona na wanawake wa kawaida. Kitu kingine, acha kumlinganisha Joji yule na Joji huyu wa Mona. Mimi ni mpya sasa.
Endeleeni na utalii wenu, nami nitaenda upande wangu. Lakini kaeni mkijua niko vitani, na hii vita nitaishinda tu.
Hello Ivani.
Samahani Mona, tunaweza tukaongea au uko busy na maandalizi ya kesho?
Ndiyo, tunaweza kuongea ila sio yale Ivani.
No, sio yale Mona. Nimekupigia ili nikuombe msamaha kwa yale ambayo sikupaswa kuyafanya.
Oh, yale yameshaisha bwana na nimeapa kuyasahau. Pia nitumie muda huu kukushukuru maana uligeuka sehemu ya faraja kwangu nilipopitia kipindi cha majonzi.
Ujue najisikia vibaya sana kwa kuwa ni kama nimeumbuka vile siku ya jana.
Ivani, usijione mwenye hatia kiasi hicho. Ilikuwa ni lazima sisi tupitie wakati kama ule ili kujenga uhusiano wetu na undugu wetu. Na imani umejifunza kutokana na makosa. Joji amekusamehe na anafurahia sana uwepo wako.
Najichukia sana kwa tabia niliyoifanya. Nilishindwa kuwa muungwana kwa Joji. Najisikia hata aibu kuwatazama. Nimefurahi sana kusikia hivyo. Acha na mimi nikafanye maandalizi kwa ajili ya kesho. Nikutakie muda mwema.
Sawa. Nakutakia maandalizi mema.
Mama wawili.
Abe.
Njoo shosti nikupe habari namna alivyonishuka jana.
Ehe, nipashe ndugu yangu.
Mwenzio jana wakati naenda saluni, si nikakutana na yule binti ulionionyeshaga unaokosema ndio mpenzi wake na Joji.
Ehe, ikawaje?
Nikajifanya mema kwa kumtahadharisha juu ya Joji. Majibu alionipatia kidogo nikosee njia ya saluni. Kwanza nikasahau kama naelekea huko saluni.
Pole best. Nasikia kale kabinti kana majibu kweli, lakini wanasema Joji amebadilika sana tangu akutane na yule binti.
Wakubadilika hawezi kuwa Joji.
Ule umalaya wa George ule nahisi ni wakulogwa ule. Hadi sisi tu tuliosoma wote anatutakaga.
Mapenzi hayaangalii kusoma wote bwana. Kwa hiyo kama mtu anakupenda ashinde kukutaka kisa mmesoma wote.
Aha, George amezidi bwana.
Ila ndio hivyo wanasema amebadilika. Mamake na yule binti alifika hapa kutualika.
Hata mimi jana Mona alinialika. Kesho na vaa zangu kijola huyo.
Chakula chao ni kizuri mno.
Wewe uliwahi kusema kwamba hapa wana chakula cha kawaida tu?
Hapana bwana. Baby, nakumbuka kwa mara ya kwanza nilidondosha chozi kwa ajili yako ndani ya huu mgahawa. Basi navyoingia moyo umeniuma.
Oh, pole sana. Nilifahamu hilo na ndio maana nilikuleta hapa ili uweze kuifuta ile kumbukumbu ya kuumiza.
Hivi inawezekana eh?
Ya, inawezekana sana. Kwa sababu hata maumivu ya kidonda huondolewa maumivu yake kwa kupagusa pale pale ambapo pameumia. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kwa kukuleta hapa na kukufanya ufurahi kunaweza kukasaidia kabisa kwamba ile kumbukumbu itoweke.
Wow. George, hivi kwa nini hukuwa kunipa maneno matamu kama haya tangu awali? Hujua sasa hivi na enjoy sana.
Unajua umenibadilisha sana. Awali sikuamini kabisa katika akili ya mwanamke. Unajua wanawake wengi wanatuaminisha kwamba wao wapo kwa ajili ya kutumiwa tu. Yaani unaweza ukamtongoza leo, akakubali leo na ukamtumia leo leo. Yaani hakuulizi hata jina tu. Mona wewe ni mwanamke wa tofauti sana.
Nisijisifie na kuwaona wanawake wenzangu wa ovyo. Hata mimi nilikuwa hivyo hivyo awali hadi pale nilipoitambua thamani yangu.
Basi siku yetu ya harusi nitakuzawadia zawadi nzuri sana kwa kunifanya kuwa spare mpya katika gari ambalo ni wewe. Ujue awali nilikuwa ovyo sana. Nadhani tumeshamaliza kula hapa. Tuinuke twende tukamsalimie mama, alafu nikupeleke saluni ukasuke. Nataka kesho uwake yani.
Hey, mimi kusuka hapana. Yaani nikisuka najiona kama mtu mwingine vile. Napenda kuwa natural.
Ni kweli hata mimi nakupenda sana ukiwa hivi. Lakini kwa sababu kesho ni siku maalum, nikadhani labda unaweza ukahitaji kubadilika.
Hapana. Huyu Mona ndiye Mona apendwaye na wewe. Nitakuwa hivi daima ili usichoke kunipenda. Hey, nani aliyekuambia kuwa kisi ni hapo? Kisi ni hapo.
Okay, twende.
Yaani unachonikeraga mimi ni hiyo tabia yako ya ukiambiwa ukweli unajinunisha. Yaani unataka nikusupport hata kama jambo likiwa baya.
Kwa hiyo naliona hili ni dogo sana, kwamba bila kampani naweza kulifanya. Hebu waza ingekuwa upande wako Tracy.
Eh? Ina maana wewe mgeni na mimi? Yaani mimi nigombane na mwanamke mwenzangu kisa mwanaume? Ha, wapi?
Kwa hiyo unaniona mimi wa ajabu? Hivi umeshawahi kupenda wewe? Namaanisha kumpenda mtu mpaka ukatamani muwe naye kwenye sayari ya peke yenu.
Makubwa haya. Inamaanisha ndo nampenda George kiasi hicho? Wakati George alionyesha kukupenda, si ulisema hauna hisia naye?
Baadaye nilianza kumpenda.
Baada ya kufumaniwa na kiss ukiwa chumbani na Rama, si ndio?
Tracy, niambie nilichokuomba utanisaidia au hautanisaidia, ili nijue kama nitafanya mwenyewe au tutashirikiana.
You are my best friend ever. But katika hili utanisamehe. Siwezi kushirikiana na wewe, sioni kosa la Mona.
Boni, Luisi amegoma kushirikiana na mimi. Nadhani ataniharibia mpango. Naomba muhifadhi sehemu mpaka nitakapokamilisha mpango wangu. Sawa.
Boni, najua Kisa atakuwa ameshakupigia simu ili unifanyie jambo baya. Sasa ukitaka kunijua kiundani, jaribu kuwaza kufanya huo upuuzi wako.
Mama.
Jamani, karibuni wanangu.
Asante.
Karibuni wanangu.
Asante.
Karibuni sana. Shikamoo. Baba, jambo. Karibu sana.
Shikamoo.
Baba, mzima.
Mama mzima.
Karibuni.
Asante sana.
Karibu sana. Karibu mketi.
Mona. Huyu ndio mama yangu. Mama, hichi ndio kile chombo sasa ambacho kesho tunaenda kutolea mahari.
Jamani George, si ungeniambia mapema unakuja na mgeni na mimi nimwandalie chakula?
Mama, kwani chakula hapa mpaka kiandaliwe? Sikipo tu muda wote.
Hapana, hiyo ni tabia mbaya. Huyu ni mgeni wangu ambaye nitakiwa nimwandalie chakula special.
Hapana mama, hata usijali. Tumeshakula, tumepitia mgawani kwa shangazi, tumekula tumeshiba.
Kweli mmepita kwa shangazi yenu mmekula? Jamani. Kweli. Basi karibu, hebu njoo kae hapa mwanangu. Jamani, njoo mwanangu. Njoo. Ndio Mona. Jamani, Mona. Jamani. Kaka binti ni kazuri, ni karembo. Joji, hebu tizama alivyokuwa mrembo huyu binti jamani.
Ya, mama, mimi nafahamu kwamba ni mzuri.
Ungejua ni mzuri ungetaka kweli kumwacha? Ha? Hivi mwanangu umekula kweli? Kama hujala sema nikuandalie chakula.
Mama, labda maji tu, nitavimbiwa mwanao.
Ah, kweli? Maji tu? Jamani. Ah, ngoja nikakuchukulia hayo maji mwanangu. Karibu mama. Karibu jisikie huru. Karibu sana.
Ah, mama, sisi sio wakaaji sana, bado tunaendelea na pilika pilika za hapa na pale kwa ajili ya maandalizi ya kesho. Kwa hiyo nadhani tukuache.
Jamani, mbona mapema mno? Eti binti yangu, hata hamjakaa? Eh? Sasa nitakuingizia pesa kwa ajili ya shughuli yako ya kesho. Ile akaunti yako usitumie wewe kwa ajili yako, wewe kwa ajili ya mke wako. Sawa mwanangu?
Mama, asante.
Na wewe nitakutafutia zawadi nzuri siku ya harusi yako. Si unaweza kudrive?
Ah, Mona, mama anamaanisha kwamba unaweza kudrive, yani kuendesha gari. Mama, Mona hawezi kuendesha gari, lakini nitamfundisha.
Utamfundisha eh? Basi mwanangu, nakununulia gari siku ya harusi. Umesikia mwanangu? Na wewe babako kasema hivi, atakununulia gari. Atakupa na pesa mtaji. Sawa? Lakini usimwambie. Iwe siri yako. Sawa mwanangu?
Ah.
Asante wanangu jamani. Karibuni.
Asante.
Karibuni tena. Karibuni wanangu.
Shoga, nilikuwa naisubiri hii siku. Ishawadia, yani leo acha kabisa. Maana sikwambie mtu. Unaota. Kushakucha hivyo. Bado ya jaki. Ya kumbe.
Habari na kazi. Salama kwema. Kwema kwema.
Wapi mbona juju?
Naenda kwa kina Mona hapo.
Mona huyu binti wapo?
Mona.
Kuna nini tena?
George anamtolea mahali.
Ah, George huyu unayemfahamu mimi?
George.
Huyu muuni muuni huyu.
George.
Ah, alo sawa basi wenyewe tunapiga piga mchongo hapa tunakuja sio muda huo. Najua kuna kunaeleweka.
Ah, kabisa. Kuna kipunga pale.
Ah, hakika.
Naye.
Habari yako kijana?
Salama mama, shikamoo.
Mahaba kwema.
Kwema.
Samahani, nimepaki gari hapa nyuma.
Ndio.
Kuna usalama?
Ah, kwa kweli mama pana usalama.
Maana nimeshindwa kupita hapa na gari.
Ni kweli njia ndogo, Hapana shida.
Hakuna shida eh? Aya, asante mwanangu.
Asante.
Nashukuru.
Haya.
Odi jamani.
Karibu.
Karibu.
Asante. Habari Habari za leo jamani.
nzuri. Salama mama.
Habari zenu? Habari.
Salama.
Habari za leo. Jambo. Habari za hapa. Habari za hapa.
Salama.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Habari za leo jamani.
Karibu kiti.
Asante, nashukuru. Habari za kazi?
Nzuri. Za huko.
Salama. Poleni na mishughuli.
Asante. Pole mwenyewe na safari.
Asante. Nashukuru.
Asante, karibu.
Asante.
Joji, fanya haraka basi, ujue muda unazidi kwenda na kila mtu anakuulizia wewe.
Oh, sole sana kipenzi. Ndio natoka benki, palikuwa na foleni sana. Au ningekuja bila pesa. Unadhani wangenipokea ndugu zako? Ila kuoa ni gari sana. Yaani pesa zote hizi nakuja kuziacha huko.
Njoo bwana, ujue na karibia hadi kujisikia vibaya.
Okay, nafika hapo chap. Si unajua nipo na gari. Nawapitia washikaji kadhaa na kuja. Vipi mama yangu hajakasirika?
Kila mmoja saizi anakaribia kukasirika.
Ningejua ningedraw pesa tangu jana. Nitakuwa hapo si muda mrefu.
Sawa kipenzi.